Nafikiri zamani makampuni mengi ya dunia au hata ya serikali, ya private sector, yalikuwa yanaamini kwamba ili ufanikiwe, monopoly ilikuwa inatawala. Kwa hiyo utakuta kampuni, kwa mfano mimi nimekulia Mwadui, Williamson Diamonds. Kwa hiyo pale kulikuwa wanachimba almasi, pale ulikuwa unakuta kampuni inaendesha, ndio imejenga nyumba za wafanyakazi wote, ndio wanaendesha usafiri, mabasi, duka ni la kampuni, kila kitu cha kampuni, cha kampuni, cha kampuni. Kwa makampuni mengi nafikiri mifumo ya zamani ilikuwa ni kwamba ukikuta hata shirika la umma litakuwa na kitengo chake cha usafiri, vitu vingi ambavyo sio kazi yake ya msingi, core business. Sasa baada ya utandawazi kukua na sekta ya nani free market economy ndio kutamalaki, umekuta kwamba makampuni yanaanza kuangalia hiki ambacho mimi sio cha msingi zaidi kwangu kufanya, kinaniongezea gharama, kiondoe, mpe mtu wa tatu akufanyie, yeye ame specialize pale, atakusaidia. Kwa unaanza kuona kwamba nyie mna focus kwenye vitu fulani. Sasa imeenda ikavuka ikafika mahali kwamba ukielewa hiyo concept kama Mwananchi Communications, sisi ni media company ya print zaidi na tumeingia kwenye digital. Kwa hiyo tulikuwa tunajiita we are no longer a newspaper company. News company is the largest digital content network. Kwa hiyo hatuna television, hatuna redio, sawa. Maana yake nini? Ili tufike mbali zaidi, sisi tuna uzoefu wa print ambao Clouds hawana. Na kama Clouds hawana, kuna wakati Clouds wanahitaji taarifa zao ziwe kwenye magazeti. Kwa tuna cha kuwapa na wao wana cha kutupa. Kwa hiyo relevance yetu ni print dominance, relevance yenu ni electronic. Tukija pamoja tunakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo mifumo imebadilika, imekuwa ni ya partnership and collaboration. Na wengine wamecraft concept mpya inaitwa coopetition. You cooperate, you compete. Coopetition. Kwa hiyo sisi na nyinyi tuta collaborate, kuna vitu tutafanya pamoja, kuna vitu tutashindana, lakini hatuendi kuangamizana. Na mkifanya hivyo, mimi sitakuwa nahitaji kuwa na gharama kubwa za kuwa na muscles ambazo sina, ila synergy zenu na za kwangu zinafanya, baada ya kugombania kakeki kadogo tunafanya keki inakuwa kubwa. Tukigawana tunagawana mapande makubwa. Unakumbuka wakati sisi tumeanza kufanya ile miaka 60, tulizindua kampeni ya siku 100 za kuelekea miaka 60. Na watu ambao ni progressive utaona anasema hata kama wale wameanza, sioni aibu kuungana nao.
Kuungana naye.
Nao ni watu wana uthubutu, progressive, kwa sababu wanajua kitakuwa kikubwa. Kwa sisi tulikuwa tumeanza, kaka yangu Joseph Kusaga akanipigia simu kama baada ya wiki 2-3, anambia Bakari, hii kitu mnafanya kubwa sana, lakini tunaweza tukaifanya iwe kubwa zaidi, tuje pamoja.
Kwa zaidi.
Kwa hiyo nikakaa na wenzangu pale nikamwambia, jamani, tunataka tuungane na Clouds, tunataka tuungane na TBC, kampuni 4 zije ziendeshe hiki kitu. Kidogo pale ndani vijana, si unajua ila kwetu tumelianzisha, hii bana, hapana. Kwa hiyo kiaina niliweka mguu chini na kutumia diplomasia zangu zote kwamba hiki kitu tufanye. Na tukazindua, likawa lina mwelekeo mkubwa na lilikuwa linaenda kuwa kubwa sana mpaka pale tulivyopigwa pini kwamba jamani, haya masuala ya nini yanatakiwa, kuna taratibu zake za kinchi, Kwa hiyo huku mmeenda haraka sana.
Lilipoishia.
Lakini lilikuwa limekwenda limekuwa. Kwa hiyo ndio faida za mashirikiano yale.